Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ali Karume, ambaye ameshuhudia hali hiyo wakati alipokuwa kiwanjani hapo kupokea ndege ya Urusi iliyoanzisha safari zake Zanzibar kwa mara ya kwanza, amesema katika hatua za awali yatatolewa maeneo mengine kiwanjani hapo kwa ajili ya kitengo cha idara ya uhamiaji ili waweze kuwahudumia kwa urahisi wageni wanapoingia. Amesema hata hivyo tatizo hilo litaondoka kabisa baada ya kujengwa kwa eneo la abiria namba 2 ili kuendana na kasi ya kuifanya sekta ya anga kuwa njia bora kwa usafiri na kuingiza serikali mapato.
Hapa kwa kuwapokea na pia nikachukua fursa hii kuja kutembelea. Nilikuja hapa wiki iliyopita, lakini nilipokuja hapa wiki iliyopita nilikuwa nimekuja kuangalia tu hali ilivyo, lakini sikupata fursa ya kuwaona watalii wenyewe wanavyoshuka. Leo nimebahatika nimewakuta wanashuka, ndege moja tu, watalii 300. Umeona kuna msongamano hapa. Sasa kabla hata hatujajenga hiyo Terminal 2, ni muhimu sana kufanya mazingira ya hapa yawe mazuri zaidi, na kazi hiyo tutaifanya.
Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema katika majadiliano yaliyofanyika kiwanjani hapo kati ya idara ya uhamiaji, Waziri wa Habari, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege, wameahidi kuchukua jitihada za haraka kuondosha tatizo hilo ili lisiathiri sekta ya utalii.
Tumeweka mikakati ya kuweza kuwa na wageni wengi zaidi wanaotembelea kuja kiutalii hapa petu Zanzibar. Lakini hii ya leo ni ishara tosha kuonesha kwamba kazi tunayokwenda tukaifanya ndani na nje ya nchi imeanza kukubalika. Hii leo tumepata ndege yenye wageni wasiopungua 290. Ndege hii itakuwa inakuja kila baada ya wiki moja, na matumaini makubwa kwa jinsi ilivyojaa leo, inawezekana kabisa ndege hii ikaja mara mbili mara tatu. Pamoja na masikitiko madogo ambayo yanaonekana kwamba wageni wetu hawa wanatoka mbali sana, East Europe, wanatokea pande za Urusi, Kazakhstan there na kwingineko. Mwenyezi Mungu bariki, mwingi wa rehema, kesho kutwa tutaweza kuwa na jengo letu lile pale Terminal 2. Shida kama hizi zitakuwa zimeepukika.
Zaidi ya watalii 280 wamewasili kupitia ndege hiyo. Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.